Bunge power.
Bunge power.
Bunge power.
Bunge power.
Bunge power.
Bunge power.
Mr. Speaker, asante kwa nafasi. Point number 1. Jana kulikuwa na breakfast prayers,
Breakfast.
National breakfast prayers, mahali viongozi mbalimbali walikutana wakakunywa wakakula na kuongea machache. Rais wetu tunayempenda William Samoei Ruto akasimama na akaongea. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Bunge power.
Akaomba msamaha kwa Gen Z. Hata Biblia inasema mtu akiomba msamaha asamewe. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
So hatuwezi kosa kukusamea, tumekusamea. Lakini hiyo chini, lakini bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Lakini serikali yako iko na shida. Msamaha ina shida, tumekubali, lakini serikali yako iko na shida. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Before ningie kwa shida, in fact kati ya Kenya na Tanzania nani anafaa kuomba mwingine msamaha?
Ni Tanzania.
Bunge power. Bunge power. Kati ya Kenya na Tanzania mwenye anafaa kuomba msamaha ni Tanzania, maana wao ndio walianza ujinga. Bunge power.
Power.
Bunge power. Mama Samia mwenye hajasoma anakujaje kudetain na kudeport senior counsel Martha Karua mwenye amesoma mpaka sheria imemkubali. Bunge power. Bunge power. Wakaanza ujinga wakayakanyaga, na tukianza waanza kuanza kulalamika. Bunge power. Sisi hatujakosoa Kenya, haijakosea Mtanzania, bali ni Tanzania ilianza kushika wasomi wa Kenya eti kwa sababu wamesoma sana. Yani kitu wanang'ang'ania na Kenya ya kwamba Wakenya wamesoma sana, wakienda huko wataonekana ya kwamba wako chini kimasomo. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Kwanza hata Mama Samia Suluhu mwenyewe hajasoma, sio msomi. Hata Kisungu sijawahi sikia mahali anaongea Kisungu. Kila saa wananchi wapendwa, kila saa wananchi wapendwa. Pule kabisa, bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Ya pili,